Bana, sasa Dogo Founder TZ ni kama anakuja kwenye game hivi kuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Sasa hapa habari ambayo nakuletea ni habari njema zaidi baada ya kuweza kuona kibao cha Founder TZ kinachokwenda kwa jina la Nitatokaje, akaja na ngoma ambayo imeimba na Y Prince inaitwa Msukule. Sasa Founder TZ bana, hapa anakusogezea kibao chake kipya kabisa ambacho bado hakijapewa jina, lakini kupitia interview ambayo amefanya kupitia Zamaradi TV, Founder TZ mwenyewe alionekana kuna video ambayo yuko studio na akiwa amevalia headphones akiwa anarekodi kwenye mic ngoma ambayo kwa kweli yani ni ngoma fulani hivi ambayo ni kali kwa namna yake na imeibua sana hisia za mashabiki ambao walikwenda kutazama ile video kupitia Zamaradi TV pale. Sasa Founder TZ bana, ngoma hii ambayo anakwenda kuifanya ni ngoma kubwa sana ambayo itakuja tena kuteka soko la muziki kama ambavyo Nitatokaje imeweza kuchukua headline kubwa sana. Sasa hapa Founder TZ inaonekana kwamba anaingia sana studio na kuweza kuandika michupa mipya kila siku, na hii ni kutokana na kawaida ya wasanii kuweza kuwa na mistari mingi sana, hawezi kukaa nayo ndani kuvumilia, na anaamua kutoka kwenda studio kuweza kuiachia. Na hiki kitu ambacho Founder TZ anakifanya ni kitu ambacho mashabiki wa mziki au watu ambao wanamfuatilia Founder TZ wanapenda sana kusikia habari njema kama hizi ambazo Founder TZ anakuwa anazifanya kwenye game yake ya muziki. Sasa jambo ambalo ulijui ni kwamba Founder TZ ana uwezo mkubwa sana wa kuandika mistari, lakini vile vile kuweza kutumia ala za muziki ikiwemo gitaa, na kama ulivyoweza kuona kwenye video yake ya Nitatokaje alikuwa na gitaa lake ambalo kwa kweli limeweza kumpa mileage kubwa sana kuonekana kama Founder ni bonge la msanii. Lakini sio tu Founder TZ mwenyewe, lakini hata management yake pia ambayo inamsimamia kwa sasa hivi wanahakikisha kwamba Founder TZ anakuja na kitu kipya kila siku. Na miongoni mwa vitu ambavyo ni vikubwa sana kuhusiana na issue nzima ya Dogo Founder TZ ni uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kukariri nyimbo za wasanii wa mbalimbali, ambapo kama unakumbuka vizuri Founder TZ kipindi yupo kwenye interview ndani ya The Switch pale Wasafi Media aliweza kuimba nyimbo ya Enjoy mwanzo mwisho, na nyimbo nyingine ambayo aliweza kuimba ni ya Zuena, lakini pia nyimbo nyingine ambayo aliweza kuimba ni nyimbo ya Kontawa Champion na Dunga Mawe. Yeye alikuwa anaikiwa beat, lakini alikuwa anapita mule mule kwenye nyimbo ambayo Founder TZ aliweza kuimba. Sasa ngoma ambayo inakuja Founder TZ, tulisubiri tuone itakuwa na ujumbe gani ambao Founder ataweza kuufikisha kwa baadhi ya mashabiki zake hapa nchini Tanzania, lakini sio tu mashabiki hapa nchini Tanzania na hata watu ambao wanamfuatilia wakiwa nje ya nchi, kwani Founder TZ ana kipaji kikubwa sana cha kuweza kuandika, kuimba, hata kutafuta melody mbalimbali. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi tunakuwa tunakupatia hapa, hususan za Dogo Founder TZ, ambapo ndio mahala sahihi pa kupata taarifa mbalimbali kumhusu dogo huyu Biamungu Lode kutoka pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo utakuwa na ukaribu mkubwa sana na familia yetu kubwa zaidi ya ZTV.